Habari za asubuhi, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyopewa uzito wa juu kwenye magazeti ya leo Jumatatu ya Julai 1, 2024. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi kuangazia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika mbinu za kujilinda na kansa ya uume, kunusuru maisha ya uume, kukatwa kasi ya waathirika nchini kubwa, wataalamu watoa tahadhari, ngono zembe na uchafu vyatajwa. Mzee wa miaka 78 aliyefungwa maisha kwa ubakaji aachiwa. Manji afariki dunia, wadau wamlilia. Takufahamu zaidi, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 22. Habari pia imeandikwa hapo kwa undani na ukubwa zaidi. Msigwa kuibukia CCM lilikuwa swala la muda tu, mapya yanawanda na tuhuma za kulawiti. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo Julai 1, 2024. Biashara sio mapambano, macho tuelekeze China. Tutaka kufahamu zaidi pia kuhusiana na habari kama gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga, pia kupitia kurasa za mbele zilizoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika sababu mchungaji Msigwa kujiunga CCM, apokewa na Rais Samia mbele ya wajumbe wa NEC, mwenyewe asema Chadema imepoteza mwelekeo mbele ya Watanzania. Lema atuma ujumbe wa kuumia kuondoka kwake, Mdee ampa pole. Habari imeandikwa katika kurasa ya mbele kabisa ya gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Mpina aibua mapya kwa Spika Tulia, sasa kuhamishia mapambano yake mahakamani kupinga adhabu yake, pia kumshtaki Waziri Bashe. Hey, ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na Mpina, Spika, lakini pia pamoja na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Ashe. Mpina jana ametema cheche kwa mara nyingine tena. Ukitaka kufahamu zaidi, kamata gazeti hili la Wamachinga na nenda katika kurasa ya 7. Kamati ya Bunge yaitaka NHC kukamilisha miradi. DC Sima apigia chapuo wadau kulipa madeni MSD. Ukitaka kufahamu zaidi, kamata gazeti wa Machinga, habari imeandikwa katika kurasa ya 4. Mrithi wa Mrema apatikana TLP. Habari hii pia imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Nipashe asubuhi hii ya leo, kupitia pia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika wadau waibuka, Lema atoa ya moyoni, asema. Utakufahamu zaidi amesema nini kamata gazeti hili la Nipashe, nenda katika kurasa ya 2. Serikali yatangaza kiama vishoka wanaopangisha nyumba za NHC. Utakufahamu zaidi pia kuhusiana na habari kama gazeti hili la Nipashe, nenda katika kurasa ya kwanza. Habari hiyo imeandikwa hapo. Watumishi wawili wa afya wafa ajalini bodaboda wakipanda mishikaki. Utakufahamu zaidi kama gazeti Nipashe, nenda pia katika kurasa ya 10. Rais wa Msumbiji atarajiwa kufunga maonyesho ya Sabasaba. Mfanyabiashara maarufu nchini na mdhamini wa zamani wa klabu ya Yanga Yusuf Manji afariki dunia. Utakufahamu zaidi pia kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, kamata gazeti hili la Nipashe, nenda katika kurasa ya 5. Watu 30 wadaiwa kuuawa maandamano ya Kenya. Vinicius Junior alalamika viwanja Copa America. Utakufahamu zaidi pia kamata gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo uweze kufahamu kile ambacho Vinicius Junior anakilalamikia kwa upande wake. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Habari Leo.
Gazeti hili limeandika Tanzania kuvuna bilioni 666 za mahindi Zambia. Bashe sema ni fursa kwa wasafirishaji. NFRA kuanza kununua Julai 10. Neki CCM yateua wagombea Shinyanga, Tabora na Misungwi. Utakufahamu zaidi kamata gazeti Habari Leo, nenda katika kurasa ya 4. Watumishi wawili afya wafa ajalini. Mtaka atoa agizo. Kitila alishukuru kanisa. Malasusa ajivunia tamasha. Kufahamu zaidi kamata gazeti hili la Habari Leo, nenda katika kurasa ya 4. Habari hiyo pia imeandikwa hapo kwa undani na ukubwa zaidi. Maandalizi yaiva ujenzi barabara wilaya 5 za Dar. Majaliwa ataka mpango kuwezesha waraibu. Rais wa Msumbiji aja kukuza biashara na kuaga mikataba maeneo matatu kusimikwa. Takufahamu zaidi pia kamata gazeti hili la Habari Leo. Habari imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hilo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira asubuhi hii ya leo, kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika siri nzito, mchungaji Msigwa akitimkia CCM, apokelewa na mwenyekiti wa CCM, wajumbe wa neki walipuka kwa shangwe, makada wafichua siri za kujiunga kwake CCM. Takufahamu zaidi kamata gazeti hili la Majira. Habari imeandikwa pia katika kurasa hii ya 4 kuhusiana na Msigwa kuhamia CCM. Moja kati ya habari kubwa sana ambazo zimetokea siku ya jana. Siri iko hapa. Takufahamu zaidi kamata gazeti hili. Rais wa Msumbiji kufungua maonyesho ya Sabasaba da. Rais Samia azidi kupanua mtandao barabara za lami. Kaliua wajipanga kukabili maambukizi ya VVU. Serikali kuwanusuru kiuchumi waraibu dawa za kulevya. Haya amezungumza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. KCB BUTL wazindua huduma ya mafuta kidijitali. Takufahamu zaidi kamata gazeti hili la Majira, naenda katika kurasa ya 3. M23 wauteka mji wa Kanyabayonga DRC Congo. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 19 ya gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Hivi ndivyo serikali ya Samia inavyosimamia ustawi wa watoto. Namna gani? Kamata gazeti hili la Majira, anaenda kaangazia katika kurasa ya 18. Habari hiyo pia imeandikwa hapo kwa undani na ukubwa zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti la mwisho asubuhi hii ya leo, gazeti Mwanaspoti, kupitia kile kilichoandikwa hapo kwenye upande wa michezo. Gazeti hili limeandika mwanzo mpya, ishu ya kocha Simba, upepo umebadilika, wabongo na Wakenya jino kwa jino. Dube subirini muone, asema amefanya sahihi kuondoka. Mara Kigoma wabeba ndoo Taifa Cup. Sasa kufahamu zaidi pia kuhusiana na habari hizi za michezo, kamata gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo uweze kupitia kile kilichoandikwa kwenye upande wa michezo kwa undani zaidi. Na mimi kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania, ikiwa ni Julai 1, 2024. Endelea kufuatilia Habari Plus